كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أولا baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi washabihi wasallam, tulikuwa tumetoa ahadi wiki iliyopita ya kwamba wiki hii tutaanza au baada ya kusoma zile sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo watu wameghafilika nazo. Tukasema wiki inayokuja ambayo ni wiki hii tutaanza kuhusiana na masaili ya bid'a, ili Waislamu waweze kukaa mbali na masail hii ya bid'a katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo hii tutachukua faida kuhusiana na nini bid'a, alafu wiki inayokuja insha Allah taala ndo tutaanza zile masail za bid'a au bid'a katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ili tuweze kufahamu bid'a ni nini. Kuna baadhi ya Waislamu inapozungumziwa bid'a, kuna wale ambao hawaelewi bid'a ni nini katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Imam Abu Ishaq Ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala ya kwamba bid'a katika lugha ni kila kitu ambacho kimeanzishwa sio kama mfano ule wa mwanzo, sawa kiwe ni kitu kizuri au kiwe ni kitu kibaya. Kisha akatoa rahimahullahu ta'ala aya katika Qur'ani, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, badi'u samawati wal ardi, mwanzilishi wa bingu na ardhi. Anasema Imam rahimahullahu ta'ala katika aya hii inaonyesha ya kwamba bingu na ardhi Allah subhanahu wa ta'ala aliziumba baadaye. So kabla ya kuumba bingu na ardhi Allah subhanahu wa ta'ala, kuna viumbe vingine ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameviumba kama kalamu. Kwa hivyo kalamu ilikuwa ni kitu cha kwanza, alafu baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akakuja akaumba bingu na ardhi. So yeye anatoa dalili ya kuonesha kwamba ya anapozungumzia kuhusiana na bid'a katika lugha. Alafu Imam rahimahullahu ta'ala anakuja baadaye anasema bid'a katika istilahi ya kisheria ni kila kitu ambacho kimeanzishwa ndani ya dini, kila kitu ambacho kimeanzishwa ndani ya dini ambacho hakikuwepo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama hakuleta Allah subhanahu wa ta'ala, hakuzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani, wala hakuzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambazo zilizodhibiti katika usahihi wake. So tufahamu enyi waja Allah, wakati inapozungumziwa bid'a, unaposikia imam amepanda katika mimbar au imam yuko katika darsa au anatoa muhadhara au unasikiza clip au unaona video au unasikiza katika audio, masail yoyote ambayo imam anazungumzia masail ya bid'a, basi huwa anazungumzia masail ya dini. So isikuje katika akili zetu wakati inapozungumziwa masaili ya bid'a ukaanza kurifaa hii katika nini bid'a katika mambo ya science na technology. Ndio utakuta baadhi ya watu wakati inapozungumziwa masaili ya bid'a, kwa mfano mathalan tukatoa bid'a tukasema hii ni bid'a katika dini, utamkuta mtu kwa sababu ile ya kutaka kuargue na wewe au kuargue na maimam au kuargue na maulama, anaanza kurifaa katika masaili ya science na technology. Anasema mbona stima haikukuwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mbona carpet haikuwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Mbona gari haikuwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wakati inapozungumziwa masaili ya bid'a, inazungumziwa masaili ya bid'a katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala haizungumziwi katika bid'a ambayo inayohusiana na masaili ya science na technology. So mtu wakati utakaposikia ya kwamba kitu fulani ni bid'a, usianze kuleta akili yako ile ambayo iliyokuwa ni finyu ukaanza kusema ya kwamba mbona taa haikuwa wakati wa Mtume Muhammad sallam. Prove katika sunna, prove katika Qur'ani na sunna ni wapi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikula biriani. Hii unapata baadhi ya Waislamu wanazungumzia masala kama hii. Prove katika Qur'ani na sunna ni wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake radhiallahu anhuma warda wali travel na ndege. So tunapozungumzia masaili ya bid'a, hatuzungumzii bid'a katika science na technology. Tunazungumzia bid'a katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, masaili ambayo yanahusiana na ibada peke yake. So wanaanzisha watu bid'a katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kujikurubisha, ili kukuwa na ada ile ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sio hivyo. Hii inakwenda kinyume na Qur'ani na Sunna. Hii inakwenda kinyume na Qur'ani na Sunna. Ukiangalia kila yule ambaye alianzisha bid'a, yeye huwa anaanzisha bid'a kwa sababu ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ile bid'a ambayo yeye ameanza. Sawa ikuwe ni katika bid'a ya dua, ikuwe katika bid'a ya kuzuru makaburi, ikuwe katika bid'a ya swala, ikuwe ni katika bid'a ya saum, kwa sababu katika kila ibada ambazo zimekuja ndani ya Qur'ani na Sunna, basi fahamu ya kwamba watu walikuja wakazua baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuondoka katika dunia. So ukipatana na bid'a ile ambayo inahusiana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fahamu ya kwamba watu huwa wanazua kwa sababu ya kukuwa na ada ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hii inakuwa ni kinyume na Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So tukimalizia, tufahamu ya kwamba kila bid'a katika dini ni upotofu. Kila bid'a katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni upotofu, na kila upotofu unampeleka mtu katika moto wa Jahannam. Hii ni kuonesha madhara ya bid'a. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumekuwa tukizungumzia hapo nyuma, alikuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam kila wiki katika siku ya Ijumaa akiwaonya maswahaba na Waislamu kutokamana na bid'a katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tufahamu kila bid'a ni upotofu na kila upotofu unampeleka mtu katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo tumeanza hii ndo baadaye tusikuje kuzungumzia kitu, kwa sababu tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika wiki inayokuja na zingine akitupatia umri na afya, tukue tunaleta bid'a ambayo imeanzishwa katika dini, na tunaleta dalili ndani ya Qur'ani na tunaleta vile vile evidence ndani ya Sunna katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zile ambazo zimedhibiti katika usahihi wake, ili watu waweze kukaa mbali na bid'a. Tujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa akida iliyokuwa safi na tauhid na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zile ahadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizodhibiti kwa usahihi wake, kwa sababu kuna hadith ambazo pia vile vile amezuliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakusema, hakutenda, hakufanya. Kwa hivyo tunaposema ahadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizodhibiti kwa usahihi wake, tufahamu ya kwamba pia kuna zile ahadith za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo watu wamemzulia ya kwamba yeye alisema, yeye alizungumza, yeye alifanya, wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakufanya, hakusema wala hakutenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke mbali na bid'a na vile vile atuweke karibu na aqida iliyokuwa safi na tauhidi iliyokuwa safi na sunna ya Mtume Muhammad sallam iliyokuwa safi. So insha Allah taala wiki inayokuja tutakuja kuanza bid'a moja baada ya nyingine, na kusikuja maswali ya kwamba Wakati inapozungumzia mtu akaanza kutanguliza akili yake kabla ya dalili. Na kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya Waislamu tunatanguliza akili zetu kabla ya dalili. Imekuja kitu umeambiwa hii kitu ni bid'a katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe ukaanza kutanguliza akili yako. Mtu asikuje kutanguliza akili yake kabla ya evidence ndani ya Qur'ani, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndani ya hadith, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilizodhibiti katika usahihi wake. Wabillahi tawfik. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ni Arqam Online TV, na hii Online TV tunajaribu kukuletea khutba za kila wiki, darsa za kila siku, na pia tu mawaidha tu, tuseme kama kuna muhadhara, kama kuna darsa na kama kuna khutba utazipokea hapa hapa kwa Arqam Online TV. Kumbuka support ama support us kwa kusubscribe kwa YouTube channel yetu Arqam Online TV, na pia utapata faida mingi sana, bali za faida ukishare, ukisambazia watu, pia wewe ni kana kwamba umefanya dawa na utapata ajira yako mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo ya Kiyama insha Allah. Na tunakutakia tu kila la kheri. Uzidi kuwa nasi, zidi kusupport, na pia kuna M-Pesa namba hapo, ukipenda tuma ka kitu insha Allah, kusupport dawa si mbaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.